Kwingineko ni kuwa Waziri wa Ulinzi Aden Duale amesema Kenya imetekeleza vyema jukumu lake katika kutafuta amani ya kudumu katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Duale anasema kutakuwa na mafanikio zaidi iwapo muda wa kuhudumu wa kikosi cha walinda amani cha Jumuiya ya Afrika Mashariki utaongezwa pamoja na utekelezaji wa hazina ya amani.
Waziri wa Ulinzi Aden Duale amekamilisha ziara yake katika eneo la mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambako alikutana na wanajeshi wa Kenya wanaolinda amani katika eneo hilo. Mnamo Ijumaa wiki iliyopita, Waziri Duale na mwenzake wa Kongo Jean Pierre Bemba walitia saini mikataba miwili ya ushirikiano katika nyanja ya ulinzi na utoaji mafunzo ya kijeshi.
We want to commit ourselves on behalf of the government of Kenya and the President of Kenya that we are committed to a peace and stability in the eastern part of Congo.
Mafunzo hayo ya kijeshi ni sehemu ya juhudi za wanajeshi wa Kenya za kuhakikisha amani na udhabiti katika eneo la mashariki mwa DRC, mbali na kuimarisha uwezo wa wanajeshi wa Kongo.
And what we have heard from people who are outside of our circles is that the Kenyan troops are doing extremely well in terms of projecting the image of the country and being able to implement the mandate for which Kenyans have deployed them here.
Benki za Kenya na sekta ya kawi humu nchini zinawekeza nchini DR Congo, lakini shughuli zao zimetatizwa na ukosefu wa udhabiti mashariki mwa nchi hiyo.
So when DRC is peace, Uganda is peace, Kenya is peace, Tanzania, all of us are very peaceful. Kenya will achieve more. Tanzania will achieve more, Uganda will achieve more from a more peaceful, stable region.
Jeshi la Kenya tayari limetoa mafunzo kwa wanajeshi 771 wa DRC, huku zaidi ya wengine 890 wakitarajiwa kusajiliwa katika mpango huo wiki zijazo. Na huku muda wa kuhudumu wa kikosi cha pamoja cha wanajeshi kutoka Jumuiya ya Afrika Mashariki ukisubiriwa kuongezwa mwezi Septemba, Duale anasisitiza haja ya kuendeleza mafanikio yaliyopatikana kufikia sasa.
In the region we are beneficiaries of peace and stability. So we want to export that to the rest of the world. That's why Kenya even today is being called upon to send police officers to Haiti.
Hata hivyo, kwa Wakongo kuwepo kwa wanajeshi wa Kenya kunatoa fursa ya kuimarisha uwezo wao wa kijeshi. Edward Kabasa, Darubini.